Tuna rasilimali za madini hapa sisi ambazo we call it in the energy aspect critical minerals, ambazo sasa hata kushusha bei ya hizi ni labda panel na betri, tukiweza kutumia vizuri haya madini tulionayo. Kwa hiyo hapo na kuonyesha ushirika uliopo kati ya nishati na madini. Ile move sasa ya kuongeza access to electricity, kwamba if tukifanya tathmini yote ya vyanzo tulivyonavyo, tuna target nyingi. Kwa mfano kwenye dira ile National Development Vision ya 2050, sisi in the energy sector tunatakiwa kuwa na 8,000 megawatts from the now which is maybe half of it. Sasa unajiuliza na hii ni by 2030, miaka 4 ijayo tutafanyaje? Kwa hiyo we are exploring vyanzo vingine kwenye power sector, mojawapo ni hiyo ya nuclear ambayo mwenzetu ameisema. Lakini hata kwenye nuclear kuna madini, kwa mfano graphite na mengine yana mchango mkubwa. Kwa hiyo na kupitia chama chenu sasa tungefurahi sasa kuwa really champions wa hizi agenda. The first task to chama chenu, ile awareness kwenye upande wa nuclear tuanze jamani sasa hivi, maanake ukisema tu nuclear kila mtu huko ana hii sasa tunasikia yanayotokea huko duniani, lakini sisi tunaangalia katika uzalishaji wa umeme. Wenzetu TAEC ni regulator kwenye hii discipline. Ukienda kwenye kilimo wanatumia nuclear, kwenye afya hizi x-ray na zingine na kwenye elimu inawezekana wakati tunafundishwa hata kwenye maabara zetu tuna touch base kwenye nuclear. Kwa hiyo sasa tunaomba ili na nyinyi mjipambanue tu, ili swala la kutoa awareness, na sisi KPI kwenye nuclear ni yani tunahitajika sasa tutoe awareness kwa jamii yetu na wadau wengine kuhusu umuhimu wa nuclear katika kuzalisha umeme.
Hakuna viwanda vya uhakika bila umeme. Hakuna uchumi wa kidijitali bila nishati thabiti. Hakuna maendeleo ya afya, elimu, miundombinu bila upatikanaji wa nguvu za kutosha na endelevu ya umeme. Kwa hiyo tunapozungumzia nishati, tunazungumzia mustakabali wa taifa letu leo na kesho.